Lililokuwa linauliza kuhusiana na uamsho na marekebisho ya kiroho, kanisa liko wapi, lina hali gani kwa sasa? Tulisema maswali matatu, na swali la tatu, kanisa linaenda wapi? Na katika kujibu swali hili la pili, kwa sababu tulisema kama tunataka uamsho lazima tukubaliane na maswali haya matatu, na kama tunakubaliana na maswali haya matatu lazima tukubaliane kuyajibu haya maswali matatu ili tuweze kupata nini jamani? Uamsho. Mathayo sura ya 24 mstari wa 12 hadi wa 14, lakini pia Mathayo 9 mstari wa 9 hadi 14, 12. Nasoma mistari kwa kurukaruka, alafu wewe utaweza kusoma mistari hiyo yote ninayokuelekeza. Kuna maandiko mengi kidogo nitakupa kwa ajili ya wewe kusoma. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa liko wapi? Kanisa lipo katika siku za mwisho. Kanisa lipo katika siku za mwisho. Haya ni mafundisho ambayo Yesu Kristo alikuwa anayajibu kwa wanafunzi wake. Akiwa anawafundisha kwa habari ya nyakati, Yesu amezungumza nao kwa habari ya siku zinazokuja. Na zile siku zilizozungumzwa ndizo tunaziona kwetu leo. Yale yote yaliyotabiriwa tunayaona katika wakati wetu, katika wakati wetu tulio nao. Na tunajiridhisha kimsingi ya kwamba kanisa lipo katika nyakati za mwisho. Yote yaliyosemwa katika unabii wa Danieli tunayaona yametimia, na yote aliyoyazungumza Yesu kiunabii na yenyewe tunayaona yametimia. Sasa Yesu anasema kwa habari ya kanisa la nyakati hizo ambazo ndizo nyakati tulizo nazo, anasema wakati huo watawasalitiana, watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Lakini anasema ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukia. Haya yote hayatushangazi katika nyakati tulizo nazo, tunayaona yametokea. Na haya yametokea hata ndani ya kanisa. Na kanisa la wakati tulio nao ni kanisa lililopoa. Limepoa kwa misingi ipi? Limepoa kwa maana ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Limepoa kwa maana ya kuto kuwepo madhihirisho na matendo ya nguvu za Roho Mtakatifu. Watu kutokujazwa Roho Mtakatifu, watu kutokunena kwa lugha, watu kutokuomba, watu kutokuwa na kiu ya kumpenda Mungu. Tunaona hiyo hali leo ipo kwa kanisa. Watu wanasalitiana hata ndani ya kanisa. Watu wanachukiana hata ndani ya kanisa. Watu wanafanyiana fitina hata ndani ya kanisa. Hayo mambo tunayaona yalitabiriwa miaka mingi iliyopita, lakini leo tunapojiangalia sisi kanisa la leo tunaliona linaishi katika huo wakati, linaishi katika yale yaliyotabiriwa.
Jamani, Mungu atusaidie sana. Sasa lakini anasema watasalitiana na kuchukiana. Hayo ni mambo ambayo yapo mpaka kwenye kanisa la Bwana katika nyakati tulizo nazo, kwa maana Roho Mtakatifu wa Mungu hayupo. Kwa kuwa tulipoona kwenye swali la kwanza kanisa lilikuwaje, tuliona namna lilivyokuwa limejaa Roho Mtakatifu, wakawa wakidumu kwenye fundisho, lakini wakiwa na ushirika, lakini wakiwa wanajitoa kusaidiana, kutiana moyo, walikuwa wana upendo wa dhati. Lakini leo tunaona tofauti ya kanisa tulilo nalo, na ndio maana sasa tunaimba kila siku uamsho. Lakini Jumapili iliyopita nikasema hatuwezi kupata uamsho kama tusipokubali kwamba tumepotoka, na kama tusipokubali ya kwamba tumekosea, na kama tusipokubali kufanya marekebisho ya kiroho katika maisha yetu, hatuwezi kupata uamsho. Na kama hatutaambiana ukweli, hatuwezi kupata nini? Uamsho. Ili tuambiane ukweli ya kwamba hii ni nyeusi na hii ni nyeupe, tutauona uamsho wa Bwana ukitokea. Jamani, Bwana sifiwe. Nilisema pasipo kuangalia vyeo vya watu wala heshima zao wala nafasi walizo nazo, sio askofu, sio mwangalizi, sio mchungaji, kuambiana ukweli ya kwamba Bwana mwangalizi, hapa ni peusi na hapa ni peupe. Hiyo ndio itakayotusaidia kusababisha mabadiliko yatokee ya kiuamsho katika maisha yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini mstari mwingine unaoendelea anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa hivyo tunaona katika nyakati tulizo nazo, kanisa la sasa liko katika wakati ule uliotabiriwa, wakati wa mlipuko wa manabii wengi wa nini? Wa uongo, lakini pia maasi kuongezeka na upendo wa watu kupoa, yamkini hata kwa wateule na upendo wao ukapoa. Sasa katika wakati huu ambao umejawa na mlipuko wa manabii wa uongo na upendo wa wengi unapoa, na hata kwa kanisa la Bwana, tunapoona lazima tuambiane ule ukweli, halafu tuchukue hatua za kumtafuta sasa Bwana, kutaka rehema, kutubu na kurudi katika nafasi yetu ya kwanza kama kanisa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, amina. Unaona mlipuko huko mkubwa sana wa manabii. Nilikuwa najaribu kuangalia sana kuhusiana na masuala yanayoendelea ulimwenguni, lakini pia yanayoendelea hata katika taifa letu. Nikajaribu kuangalia na kufuatilia, kupima huu mlipuko wa kinabii unatembea vipi katika taifa letu. Jamani, amina. Na nafikiri watu wengi sana pia wanatembea, wanafuatilia hivyo kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Na taifa letu pia limevamiwa na manabii wengi wa nini? Wa uongo, sawasawa na neno la Bwana linavyosema. Nilikuwa nikijaribu kuangalia wakati imetokea changamoto au ajali iliyotokea pale Dar es Salaam, kuna watu walikuwa wameshasema huko nyuma kuona maono ama ndoto ya mambo yatakayotokea, lakini tunajaribu kuangalia kwa kina katika mtiririko wa mafunuo ya Roho Mtakatifu ya kwamba je, ufunuo huu na maono haya maana yake nini? Jamani, tunaelewana? Unabii wowote unaweza kutimia, sawa eh? Uwe wa kweli au wa uongo. Na niliwaambia watu mahali fulani, Ya kwamba kutokana na mlipuko uliopo, hata kanisa liombe vipi, kuna mambo ambayo hayawezi kuondoka kwa sababu ni mambo ya kinabii, lazima yaendelee kusimama mpaka yote yatakapotimia. Sawa? Kwa hivyo hata watu wakiomba vipi, manabii wa uongo sio kwamba wataisha, lazima wawepo ili yote yaliyoandikwa yaweze kutimia. Na maandiko yametuambia watanena mambo makubwa na ishara na maajabu kutokea. Sawa? Nikijaribu kufuatilia mtu mmoja. Sasa unajua unapofuatilia vitu lazima ufuatilie kimaandiko, lakini pia na mafunuo ya Roho Mtakatifu. Nikaweka swali kama ameona maono ramani ya nchi alafu imezungukwa na waganga wa kienyeji, tunataka kujua maana yake nini, nini kinatakiwa kutokea, nini kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya hayo maono. Si tuishie kwenye maono, niliona kitu fulani kitatokea. Utuambie sababu za Mungu kukuonyesha hicho kitu kinatokea kwa sababu zipi? Je, ni ili Mungu amekuonyesha ili watu waombe? Mungu amekuonyesha kama tahadhari ili watu waombe kuepusha kisitokee, ama Mungu amekuonyesha kitokee kwa sababu zipi? Hii kama unanielewa. Nataka nisawazishe mambo fulani ili muweze kuelewa watu wa Mungu, kwa sababu ninyi mnaweza mkawa mnafuatilia mambo upande mmoja. Lazima mambo uyaangalie kwa pande zote. Shilingi lazima uigeuze upande wa kwanza na upande wa pili. Imekaeje? Tarehe 21 Januari 2024 aliwahi kuyazungumza maneno haya mtu mmoja anaitwa Nabii Mtalemwa. Tarehe 21 Januari ya 2021 ndio mtu wa kwanza kuyanena mambo haya. Sasa lazima mtu anapozungumza ufuatilie, utembee kimaandiko, lakini pia kiunabii, ufuatilie unabii unasemaje. Nilisema siku nyingine kuna mambo yanatokea kwa sura nzuri, kuna watu watayakubali kwa kasi sana, lakini nyuma ya hayo mambo kuna siri kubwa watu wasioijua, kwa kuwa watu wanaangalia shilingi upande mmoja, na wengi watadanganyika kama maandiko yanavyotuambia, na wakishadanganyika kwa unabii wa uongo watapoteza upendo. Sawa, eh? Moja, upendo kwa Mungu; pili, upendo kwa wanadamu. Lakini tarehe 28 Julai 2024, kwa hivyo lazima ujaribu kuangalia vitu vinavyokwenda. Huyo huyo aliyosema 21 Januari ndio huyo anasema 20 Julai. Sasa angalia mambo yalivyotokea, namna kumekuwa tena na mlipuko wa kinabii, si ndio? Kila mtu anapata maono, kila mtu anapata unabii. Huo sio utaratibu wa Mungu. Tunaposoma historia ya Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu alitumia mtu mmoja, kama ni katika taifa ama kwenye kusanyiko la watu, ili kunena jambo linalotakiwa litokee kwa ajili ya kuponya maisha ya watu. Haijawahi kutokea manabii wakitabiri jambo moja katika mtiririko wa Mungu. Lakini unaona kila mtu anasema hivi, anasema nimeona hiki, nimeona hiki kitatokea tena, nimeona tena gorofa la Kongo tua itatokea hivi, nimeona hiki, kila mtu anaona. Sasa unaona Mungu anasemaje? Ndicho kitu tunataka. Jamani, amina. Ndio maana tunasema katika utetezi wa imani, Wakristo wajue mambo ya msingi. Mambo ya msingi ya imani yao ni pamoja na kuijua kweli ya Injili, ni pamoja na kuwa na nguvu na uweza na maongozi Ya Roho Mtakatifu ili kujua kweli. Jamani, amina. Maana sisi kanisa la leo tunaishi katika nyakati zile zilizotabiriwa za kiunabii. Manabii wengi wa uongo watakuwepo wakiwadanganya watu, na watu wakiisha kudanganyika, upendo wa wengi utapoa. Na sasa unaona namna ambavyo kanisa la Mungu tulilo nalo leo lilivyopoa kiroho, si ndio? Hii kanisa la leo limepoa kiroho katika viwango tena visivyokuwa vya kawaida. Maombi watu hawana, mafundisho ya neno la Mungu watu hawana, kuhubiri Injili watu hawana, kushuhudia watu wa mataifa wapate toba hawana. Ile hali watu waliokuwa nayo, kanisa iliyokuwa nayo ya maombi haipo tena. Watu ile kiu waliokuwa nayo ya kujifunza Biblia haipo tena. Hali waliokuwa nayo ya kumtafuta Mungu na kumpenda Mungu haipo tena. Hali waliokuwa nayo ya kupendana haipo tena. Kumekuja mabadiliko ya kusalitiana. Unaona watu wanatengenezeana mizengwe huko kanisani. Ni jambo la hatari ambalo kanisa la sasa linatakiwa lirudi kwenye nafasi yake. Sasa muda hautoshi, ningeweza kukuambia kila nabii alichokizungumza hapa, maana natembea na manabii karibia 9, najaribu kuangalia unabii wao wanaoutoa kwa ajili ya Tanzania. Sawa eh? Na tukija katika masuala ya uthibitisho ni kwamba lazima tunapozungumza jambo la mtu alilolisema tujue siku na muda na tarehe na kile alichokisema. Sawa? Ili tusizungumze tu vitu vya kuhisi na kuwa na mitazamo ya kwetu. Jamani, amina. Yaani hiyo ndiyo siri, usishabikie jambo lolote lililo ovu ama lililo baya kama huna uhakika wa jambo mtu alilolisema kwa siku na kwa muda na kwa tarehe na kwa nini alichokisema. Jamani, mnanielewa? Huwa naweka tu kwenye mtiririko, naandika, naangalia, na mimi nafuatilia. Sio mimi sio nabii, si ndio? Na wewe sio nabii, lakini Mungu anaweza kukutumia wewe katika nafasi ya nini? Ya unabii. Wewe sio mtume, lakini Mungu anaweza kukutumia katika nafasi ya utume. Wewe sio mwalimu, lakini Mungu anaweza kukutumia katika nafasi ya ualimu, kwa sababu anasema Roho Mtakatifu ndiye anayewagawia watu kwa kadri apendavyo mwenyewe, si ndio? Sasa masuala ya kuwepo kwa nabii mbalimbali na manabii mbalimbali, hiyo sio jambo la kushangaza. Na hata wakisema vitu vikatokea, sio kitu cha kushangaza kwa watu wanaojua maandiko. Maana vikitokea sawa, tunaangalia, je, neno linasema nini kuhusiana na mambo kama haya yanaposemwa na kutokea? Maana manabii wa uongo na wao Biblia imeshatuambia watatenda mambo ya kushangaza, na hawakuanza leo. Hata katika kanisa la kwanza tuliona, tulishawahi kujifunza manabii walioshangaza watu na kutenda miujiza na kutabiri mambo mbalimbali. Mungu atusaidie.